Yes, ikiwa ni Ijumaa tunakutana tena hapa mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi zaidi yale ya kimichezo, ikiwa ni Oktoba 13. Kila siku za juma huwa tunakutana hapa, kubwa zaidi tunachambua na tunadadavua kile ambacho kinaendelea mitandaoni katika nyanja mbalimbali, kwa maana ya michezo, lakini pia burudani pamoja na siasa. Zote hizo nazileta hapa na kuzichambua na wadau mbalimbali wa soka, mashabiki, lakini pia na viongozi mbalimbali katika soka la Tanzania. Leo tupo kwa mzee mwenyewe anajiita mzee wa Kilinge hapa maeneo ya Mbagala ama Chamanzi kwa Mbiko. Tumekuja hapa kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kwa sababu wao ni Young Africans na tarehe 23 na mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni Azam FC dhidi ya Azam FC ambao pia tayari wameweza kuingia kambini tokea majuzi na wakiweza kusema wameweza kujifua vyema ama wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kutoruhusu hawa wenzao Young Africans. Yani wamesema kwamba kivyovyote vile, kwa namna yoyote vile, basi mechi hii ama safari hii Young Africans achomoke. Tunaenda kusikia mengi zaidi kutoka kwa mzee wa Kilinge, nini ambacho anakizungumza ama mchezo huu anautazama utakuwa mchezo wa aina gani? Karibu sana. Mnaitwa bwana mchezo wako leo hata Super Defenders wa kuleta ripota wa TV official moto msemaji mzee wa Kilinge. Kwema.
Kwema, mambo vipi?
Na Ijumaa mubaraka, umetinga uzi wenyewe.
Leo Ijumaa mubaraka, nimetinga uzi wangu, nimetulia, sina shida, nipo naangalia siku ya Ijumaa leo na nipo
Sawa. Mna mechi tarehe 23 ya ligi kuu NBC Tanzania Bara dhidi ya Azam FC ambao mmekuwa tuseme labda wakiwa wanawasumbua pengine mkikutana, mmekuwa mkikutana mara nyingi sana kwenye Mzizima Dabi, lakini pia na mechi zinginezo. Wao wamesema safari hii tarehe 23 wameshaingia kambini na wamesema kwa namna yoyote vile hata iweje safari hii Young Africans ya mchomoki Chamanzi pale.
kwa maana hiyo, yani wameweka kiapo, kwa maana yake wameweka ahadi, maana yake kivyovyote, kwa yoyote, yani hatuwezi kuchomoka kwa safari hii.
Yani wameweka kiapo.
Mimi nasema hayo ni maneno. Maneno ya Azamu, mimi Yanga haiwezi kunisumbua kwa sababu hawezi kunipa pressure na hawezi kunisumbua vile vile, kwa sababu ikiwa ni ahadi zao wao kila mwaka kila msimu.
Sawa. Sawa.
Kwanza wakianza ligi tunataka, wakiulizwa tunataka nini, tunataka kikombe. Wakiulizwa tunataka nini, tunataka kikombe. Umeelewa eh? Maana yake mimi hawezi kunisumbua kwa 100% au Azam. Mimi nasema mimi nawapiga. Nawapiga sio chini ya goli 2.
Na wamesema safari hii yani ubingwa wao na maana ndo wanautaka na wao wamesema.
Mimi simfikirii Azam, nadhani ndugu mtangazaji toka siku ile mimi nishosema. Mimi katika mtu kumfikiria, simfikirii Azamu, simlalii usingizini wala wapi.
Sawa.
Ila najua mechi hii sitacheza na Azam.
Kwa nini?
Sijui unaelewa vizuri? Hii mechi sitacheza na Azam. Hii mechi ni nje ya taswira na table pale itasoma Azam Yanga.
Yanga.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini ya ndani nikiingia ya mioyo, hii mechi haitachezwa Azam. Hii mechi itachezwa, mimi inabidi nicheze na Madunduka.
Madunduka.
Maana yake iko kiapo anachokiweka. Waweke kiko kiapo, lakini mimi ninajua ndaandaa maandalizi, nacheza na Madunduka, sicheza na Azam. Azam sitaweza kumwandalia maandalizi makubwa. Yaani Azam kama ingekuwa Azam peke yake ningemwandalia maandalizi ambayo ni madogo mno, ni machache mno. Siwezi kumaliza silaha zangu kwa babu pasipo na sababu za msingi kwa sababu Azam. Lakini nitamaliza silaha kutokana na nature za naye itakuwa Dunduka, sio Azam. Sijui unaelewa vizuri. Sasa haya maneno aliyosema Hashimu Ibwe, haya ni maneno ambayo kama unavyoona mtu anayepeta mchele tu. Sijui unanielewa vizuri. Naona kama mtu ambaye kachukua mchele pale anachagua pumba, anataka kupika, sijui anataka kufanyaje, pika chakula. Mimi hapa nimetulia mwanamume, nasubiri chakula upakue nile. Yeye mwache aongee anachokiongea, lakini ukweli na uhalisia hataujua hiyo tarehe ikifika. Mimi simfikirii Azam, nafikiria ubingwa wangu, nafikiria mashindano ya kimataifa. Siwezi nikamfikiria mtu kama yule ambaye hajielewi kwamba anaenda mbele anarudi nyuma, anapambana ili iweje. Sijui unaelewa vizuri, sababu Azam anapambana ili iweje, hajijui.
Sasa hivi naye anasema sawa, naye anataka achukue ubingwa sababu yuko nafasi ya pili sasa hivi.
Yuko nafasi ya pili. Msimu uliopita alitangulia, alishinda mechi 8 kama mna kumbukumbu, na hizi mechi 8 anaongoza ligi pale.
Nakumbuka.
Alafu mimi nikawa watatu, kama sio watatu wanne. Sijui unaelewa vizuri. Alikuwepo yeye wa kwanza. Akaja kati ya polisi yule sijui KMC ndio Yuko pale, nikaanza kushusha mmoja hadi mwingine. Mimi nikikaa pale juu nakaa moja kwa moja. Huu msimu kashinda mechi ngapi? Sikashinda mechi 4.
Sababu kuna Coast, Tabora.
Ile ya kucheza watu sita ile.
8.
Sawa mechi walicheza watu sita tu kwa sababu ndio hiyo Fei Toto alipopata hayo magoli yake, magoli matatu.
Magoli matatu.
Lakini watu wakitimia hawezi kupata goli mpaka watu watoe boko.
Sawa.
Maana yake alitangulia msimu ule ilikuwa anaongoza ligi mechi 8 hajafungwa. Azam ikawaguzwa hapa Tanzania hapa kila mwandishi anaongea.
Ameweka unbeaten.
Anaiongelea Azam. Nikaja mimi mwanamume nilipoanza 1, 2, 3 nikakaa pale juu, sijashuka hiyo mpaka forever. Sijui unaelewa vizuri. Sasa kutangulia kwake Azam mimi siwazii. Namwazia huyu Dunduka anayezulumu zulumu mapema huyu ndo nemwazia mimi huyu.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa sababu kama msemaji wetu jinsi alivyosema, amesema mwaka huu wameanza mapema tunaona. Umeelewa vizuri? Yule ali kama hawezi kuongea kusema kwamba maswala kwamba amefanya hivi kwa sababu yule ni msemaji wa klabu. Sisi kazi hiyo kwetu sisi kuchambua sasa na kusema kwamba mwaka huu wameanza mapema. Ali Kamwe kasema mwaka huu wameanza mapema. Jasho na damu inabidi tufanye kazi kweli kweli, tuache kazi. Iwe mvua iwe nani jua. Akasema wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, tuungane tupambane katika msimu huu. Nini tukifanye mwaka huu wameanza watu mapema. Ndio yale nilikuwa nasema mimi yale. Sijui unaelewa vizuri. Kaja kuiongea kwa mafumbo, lakini sisi tunajua. Maana yake ukirudi nyuma sasa katika mchezo wa Azam, mimi mchezo wa Azam tarehe 25, mimi ni show ulalia usingizini, tumeshaanza maandalizi, mikakati, kila kitu. Maandalizi yake yako kabambe kabisa. Tena nimeongezewa nguvu. Yaani nimeongezewa nguvu, nimeongezewa nguvu. Naposema nimeongezewa nguvu, nimeongezewa nguvu, kuna msaada sehemu umetoka wa mambo ya maokoto. Yaani maokoto wametoka kabisa kwa bosi kabisa, yani huyo bosi simtaji. Alipigia simu, namba yangu ya simu silitoka kwenye
Anasema mechi hii tunaitaka bwana.
si nilitoa kwenye mtandao mechi na namba nilitoa kwenye mtandao namba yangu. Basi bosi kafuatilia zile klipu zangu na akafuatilia ile matokeo, akasema, akachukua namba, ila bosi yeye simtaji.
Simtaji.
Akachukua namba akanipigia akaniambia
Ila iko serikalini.
huyo yuko serikali lakini mtu wa mpira vile vile.
Sawa sawa.
Unaona na kwenye nani kwenye madaraka yupo. Akanambia hii mechi sisi tunaitaka. Je, mzee wa Kilinge mimi nimekufuatilia sana. Umeelewa vipi? Akaambia ndio hivyo, si tupo tunapambana. Akasema basi mimi nataka niongeze nguvu hiyo sehemu. Tukamwambia haina shida. Kaja mimi nikafuatana naye nikaenda siku hiyo nikakutana naye nilipotoka town mimi nilipotoka kazini, unaona bwana, akanipigia simu uko wapi?
Kana naye.
Nikamwambia mimi niko posta. Nikatoka hapa nikaenda kuonana naye, umeona naye nimechukua na gari moja kwa moja tutia huyo, tumeenda nikampa mwenyewe mzee Kilinge huyo hapa huyo, kaongea naye pale, kachomoa maokoto kampa, akasema mimi nataka bao 4. Yaani yeye kaacha maokoto pale, nataka bao 4.
Bao 4.
Umeelewa vizuri? Ikawa haina shida. Maana yake pale maokoto ameweka, na ndio maana unaona kama uzi imeanza kutinga tinga mapema. Bado leo tarehe 12, tarehe 13, tarehe 13.
Naona 13.
Ina maana tarehe 13 bado siku ngapi?
Chache sana.
Siku 12. Siku 12 ili nifumuane naye huyu bado siku 12. Sababu tarehe 25 bado siku 12. Yaani mpaka kuanzia sasa hivi nitakuwa nabadili jezi tu. Navua hii kesho navaa hii mpaka tarehe 25. Umeelewa? Kwa sababu yule aliyokuja kutoa ile pesa kasema nataka goli 4, na yule babu akilinga akamwambia goli 4 hizi zipo, haina shida.
Sawa.
Yaani kafurahi yale maokoto, kwa sababu yale maokoto aliyotolewa mzee kapata
Mengi. Kama shingapi?
mzee kapata nyumba.
Kapata nyumba.
Kapata nyumba. Kapata nyumba kwa sababu ya mechi hiyo tu.
Ndio.
Kapata nyumba. Kwani nyumba vile shilingi ngapi?
Sawa.
Nyumba hata ukitoa milioni 15 20 unaona za mwenzangu na mimi. Yaani haina shida. Ina maana kapata nyumba, maokoto kayapata. Maana yake niko vizuri. Maandalizi yako fresh. Naandaa fresh, mipango iko fresh, yote kwa yote. Namshukuru Mwenyezi Mungu tuna kuaga na watu tunawasiliana ili mechi hiyo tuifanyeje, twende hatua gani, tuipromote vipi na tupambane vipi, iwe ndani ya uwanja iwe nje ya uwanja. Ndani ya uwanja mimi nasema siku zote naimwachia na mwachia Gamondi. Katika uongozi kuhusu vyakula wachezaji naimwachia na mwachia nani engineer na kabineti zake. Sawa eh? Nje ya uwanja nitajiachia sisi wenyewe, tunajiachia sisi wenyewe, ambao engineer huku hayupo, yeye anapambana kule ndani ya uwanja. Sawa eh? Kwa maana hiyo huku mimi tunapambana, tuko vizuri nje ya uwanja, mikakati iko sawa sawa. Azam sio tu kumfunga Azam, mimi na hasira naye Mimi nataka kumuumiza Azam, mimi nataka nikande Azam, mimi nataka nimparue parue, nataka nimchane chane, nataka nimkomeshe kwa sababu ya ujeuri. Umeelewe? Najua mikakati yao, yani ninaifahamu taratibu zao ninafahamu, najua tutaungana na Dunduka kwa wakati huu ambao uliokuwepo, lakini kwamba sitaweza kufikiria hilo kusema kwamba nimfikiria sana. Mimi ninamfikiria kusema kwamba huyu anaungana na Dunduka, basi mimi nitaenda na Dunduka. Maana yake maandalizi yako vizuri. Mimi nataka